Iogope siku ambayo katika maisha yetu haya, namna leo tumekuja, tumependana, tumeonesha ubora, lakini fahamu, ogopa siku ambayo dunia nzima, ndugu zako, watu wako, kila mtu atagombania kukuposti wewe, utakuwa maarufu sana katika hiyo siku. Kila mmoja ataandika katika status yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mmoja hapa hii itamtokea hilo. Katika siku ambayo nafsi yetu lazima ipate msisimko, ni siku ambapo wewe utaondoka kutangulia kaburini, hata kama watakupenda, lakini watakushindikiza kwa kukuandikia maneno kwamba ndugu yetu ametangulia makaburini. Angalia ndugu zenu ambao wamefanya safari kutoka wanaingia Goma, nadhani mmeona namna zaidi ya watu wana tena sehemu ambapo walikuwa wanaenda. Kwa taarifa ambayo mimi nimewauliza watu wa Goma, wamebakiza kama kilomita chache. Ndio maana unaona wale walikuwa wanafilmia na simu, bimaana wanawaona wenzetu wale wanafika, kwa sababu yale masimu wamefilmia zile video clip ambazo tunazoziona, sio kwamba eti waniangukia mbali, walikuwa wako karibu, unaona ndio wale wanafika wenzetu, lakini mzunguruko ukawazungusha pale na wote wakateketea mle ndani. Asilimia zaidi ya mazaidi wengi wamefariki. Wako ndugu zetu ambao kupitia katika kundi la Al Huda, nimepata taarifa kwamba mmoja katika binti zetu amefariki, baba yake pamoja na kaka zake wote wameteketea katika hili. Alafu mbaya zaidi wanafanya kilio na hawajaona maiti, kwa sababu kwa taarifa wanawaambia kwamba hawa ambao mnawaona hapa ndoni wamepona, wale ambao hatujawatoa hawajaonekana, bimaana tafsiri yake wote wamefanya nini? Walifariki. Nimepata taarifa tena kwa dada yetu, mama yetu amenifahamisha hivyo hivyo tena, kuna wengine baba na watoto zake watatu wote wameteketea, wamefariki. Haya maisha tunavyoona yatatutokea sisi wote, tuko hapa sisi wote tutapostiwa katika mitandao kwamba fulani amefariki, fulani amefariki, na watu tu watashtuka, maskini ya Mungu, ule dada alikuwa mtu mzuri, maskini ya Mungu, ule kaka alikuwa anafanya mengi. Kila mtu ataseme maskini ya Mungu, lakini ndo tayari unatangulia kaburini. Nimemwona ndugu yetu ambaye anaitwa Muhidini, ni muhadhiri wa Kiislamu ambaye na yeye anafanya mihadhara mikubwa sana ya Qur'an na mifano katika Biblia. Kipindi nilikuwa Dar es Salaam mwaka juzi, mwaka jana, nilipata nafasi ya kuonana naye. Amekuja Burundi, alifanya kazi ya dawa ya mihadhara, lakini juzi na yeye mwenzetu amefariki. Kuamkia leo usiku wake wa jana ndio ulikuwa usiku wake wa kwanza wa kaburini.
Pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake.
walianguka mbele yake.
Leo ni muhadhiri mwenzetu alitangulia kaburini. Mitandao inaripoti kwamba amefariki afu amefia Morogoro. Angalia nyumbani Dar es Salaam, lakini kifo kimemkuta wapi? Morogoro. Hawa wameondoka ndugu zetu, bado zamu yangu ya mimi pamoja na wewe. Lazima tuwe na maandalizi, mama zangu, kaka zangu pia lazima tuwe na maandalizi, kwa sababu hizi harakati zote tunazozifanya tuamini kwamba iko siku tutapostiwa tu. Muda wetu ukifika utalazimika uingie katika kumbukumbu za watu. Wengi nadhani kwamba ingelikuwa ni umaarufu wa watu kukaa kwa ajili ya umaarufu wa dunia. Leo alikuwa na kipindi chake kwenye Wasafi pale Mashamsham, Dida tayari leo anaingia kaburini na umaarufu wake wote na nini wake. Ule muda tu ukifika, lazima Mungu ataichukua roho yako, ataipeleka sehemu. Ni lazima sasa ujue inakwenda sehemu gani. Kama ni salama, utaenda kukutana na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itakuwa sio salama, unaenda kukutana na moto wa Jahannam. Mungu atukinge na moto wake.
Al Huda, mwongozo wa jamii.